Kila watu 100 Tanzania wenye virusi vya ukimwi, wanaoishi na virusi vya ukimwi, 95 wanatumia dawa. Tumeona kusuasua kwa matumizi ya ARV, kwa sababu watu wanaona tena sasa hivi hawaumwi, kwa hiyo wanaacha. Lakini tunarudi pia katika mtindo wa ngono zembe. Kwa hiyo tunataka kusisitiza, tusipokuwa makini wakati tunakaribia kuushinda ukimwi, tunaweza kurudi nyuma, na ndio maana sasa hivi dunia imekuja na kauli ya in danger, kwamba tuko katika hatari tusipokuwa makini. Kwa sababu kuna vyombo vya habari, nitumie tena fursa hii kusisitiza, hata kama huumwi, unadhani vihoma vimepungua, hujisikii maumivu mabaya, usiache ARV. Lazima tuendelee kutumia dawa za kufubaza makali ya ukimwi. Ni muhimu sana hili. Tutafanya mkutano na takwimu tuonyeshe wangapi wanataka kuacha dawa.
The Global Fund has a long and deep partnership with the Republic of Tanzania, and yesterday we had very productive discussions both with the President herself and with the Minister and her team and other partners.
Shirika la Global Fund lina uhusiano wa muda mrefu na serikali ya Jamhuri ya Tanzania, na jana walipata fursa ya kuwa na majadiliano na Mheshimiwa Rais, na majadiliano hayo yalikuwa na tija kubwa kwa nchi yetu.
Leo tumepata mgeni, ana majukumu mengi, lakini kwa upendo mkubwa amependa aje aone, awasalimie na aweze aone shughuli ambazo zinafanywa na mfuko, kwa sababu fedha hizo zinatoka kwa wananchi ambao wanachangia mfuko, wananchi wa nchi nyingine, lakini lazima aone utekelezaji uko namna gani. Na katika nchi yetu tunashukuru mkoa wa Pwani tumepata bahati ya kutembelea na ugeni huu ambao makao yake makuu yako Marekani. Sasa tumezunguka, nichukue nafasi hii nimkaribishe sana Mheshimiwa Waziri na mgeni wake. Kwa niaba ya mkoa wa Pwani tunashukuru sana kwa huduma tunazopata. Mmeona zimebadilisha maisha yetu na zimesogeza huduma za afya karibu nasi wananchi.